Tu zikiwa zimesalia kabla ya wanafunzi waliofuzu kwenye mitihani yao ya KCSE mwaka 2022 kujiunga na vyuo vikuu pamoja na taasisi za kiufundi humu nchini. Baadhi ya wanafunzi kutoka kaunti za Kisumu, Pokot Magharibi na maeneo mengine nchini wameitaka serikali kulegeza mfumo huo na kurejelea ule wa zamani.
Mfumo mpya wa ufadhili na mikopo kwa elimu ya ngazi za juu humu nchini umezua sintofahamu kwa wanafunzi kote nchini, haswa kutokana na Wizara ya Elimu kutoa amri kwa wanaojiunga na vyuo vikuu pamoja na taasisi ya anuwai TVET kuchukua mikopo ili kufadhili masomo yao. Kwa upande wa wanafunzi kutoka kaunti za Kisumu, Pokot Magharibi na maeneo mengine humu nchini, hisia imekuwa tofauti kabisa, wanafunzi hao wakionekana kutoridhishwa na mfumo huo, ambapo wanasema itakuwa kero kwa masomo yao.
So I was requesting if there could be a favor tufanyiwe equal, not all counties to be funded.
It will affect so much. So because we want here West Pokot, we want 100% transition.
Hata mimi mwenyewe sijui kama nita graduate.
Sisi kama wanafunzi tunaathirika pakubwa, maana kiwango cha elimu kwa saa hii bana we, maisha imetulemea ndugu yangu.
Kulingana na wataalamu wa masuala ya elimu, serikali inafaa kuweka mikakati ili kuelimisha wazazi na wanafunzi kuhusu mfumo huu.
The government is very clear on the modalities of payment of this particular school. So I think the government has spectacularly failed in educating the people, informing the people on this particular financing model.
Wazazi na wanafunzi wameiomba serikali kuingilia kati suala hilo ili kuwawezesha kutimiza ndoto zao. Daniel Kihoro, Runinga TV47, Nairobi.